Ina maana hisia unazo, ila uhitaji ndio huna, au vyote huna.
Sasa mbona huna? Ngoja nikwambie kitu.
Eh, eh.
Kusema kwamba huyu mtu ana hisia, hisia, mtu kwamba hisia zinakuwaje?
Ehe.
Au mtu akisema hisia means kwamba inakuwaje?
Yaani maana wewe hisia hujui.
Sasa ndo uniambie, inawezekana napitia ila sijui.
Ah, mwite Limi. Kasepa. Ah, ise. Ina maana hisia penyewe yenyewe hujui.
Sasa si ndo na
Msaidie. Je, hisia za mtoto wa kike zinakuwa vipi? Maana mwenyewe hazielewi, hajui zipoje. Je, hisia za mtoto wa kike zinakuwa vipi? Please msaidie. Najua nina wababa hapo, nina wamama na nina vijana wenzangu, na pia kuna wanawake hapo. Msaidieni. Je, anasema hafahamu hisia za mtoto wa kike zipoje, hasa hisia za kimapenzi, kwa sababu bado yeye ni bikra na hajui namna gani ya kuzitofautisha. Je, msaidieni, hisia zinakuwa vipi? Nimechoka mimi leo. Sijawahi kutana na kesi ngumu kama hii.
ukute mimi naonaga ni ugonjwa, kumbe ndo.
Pengine yeye anahisi ni ugonjwa, kumbe ndio uhalisia. Nichogundua hujawahi kupenda.
Hapana, mi nishawahi kupenda. Ila niliwahi pendaga, niliwahi. Still nimependa.
Umependa.
But I don't know, sijui.
Ushawahi kaa kabisa ukakosa amani kisa mwanaume?
Yeah.
Ukasema leo hajanipigia, hajanitafuta, nimemiss nini? Yani isha tokea.
Shawahi hiyo nishakaa mpaka nalia.
Hadi ukalia.
Hajanitafuta, yeah.
Aise kweli.
Akili ya utoto.
Sasa yani ishafika hadi ukalia kisa mwanaume, and now unasema bado wewe ni bikra. Imegegeja kilini hiyo.
Alikuwa hajanitafuta.
Limi.
Kipindi hicho ndo nimeanza kutumia simu. Kwa hiyo ile simu muda wote na chati na chati. Alafu inatokea kwa siku moja, I mean kwa labda masaa machache, umedelay kunitafuta. Nafikiria kwa nini huwa hanitafuti? Alafu nakuona yani upo kawaida yani.
Uko kawaida.
Alafu baadaye unaniambia tu nilikuwa tu busy, so sorry. Sasa nika najiuliza ananionaje huyu? Yaani sijui ni akili tu ile ya mtoto au ndo vile shamla shamla za simu nataka kuchati muda wote. I don't know. Hicho ndo ambacho kikaniliza kwa nini hajanitafuta. Basi ile
Ah, kumbe. Kwa hiyo hujawahi kulia kisa mapenzi kabisa, ni ilikuwa ni utoto.
hapana. Hapana. Sina historia. Sijui.
Ndugu na kwa mtoto wa kike ambaye pengine hajaumwa, yupo vizuri na afya yake, kuna muda unahisi au unasikia kama zile hisia, kuna ule muda ambao unasema hapa kama ningelikuwa na mwanaume, sio kutokea, au bado hujafikia stage kwa sababu bado ni bikra, au na nyinyi mnayapata hisia ili, ila unajua hisia, yani ukipata hisia wewe unajisikiaje? Au wewe bado hujajua feeling ya hisia ipoje?
Mimi hata sielewi.
Ayaya.
Najionea tu na maisha yangu, naishi normal, naamka, nakula, niko normal.
Kweli
Yeah, I'm normal.
hisia za kimapenzi. Ehe. Hujui hisia za, yani hisia za mwanamke zenye kutama, yani zenye kuashiria mapenzi huna, yani hujui kuzifeel.
Yaani una feel vipi?
Ukiona mtu wako pengine mnapiga story au mnapiga story zile za kiutu uzima nini, yani hakuna hali ambayo unasikia inabadilika ndani mwako.
Stories za kiutu uzima kama vipi?
Sasa mkiwa mnapiga story na mtu wako huwa mnaongea nini?
Zipi? Si story zetu si za kawaida. Simu yangu iko kule ningekuonyesha.
Zaka.
Story za kawaida. Waalaikum, waalaikum salam, vipi hali yako? Salama. Upo kazini? Ya, nipo kazini. Okay.